Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Hakika ni asubuhi njema ambayo Yesu ameifanya kuwa njema tena maishani mwetu.
Amina.
Imempendeza kuwa jinsi tulivyo ni kwa utukufu wa jina lake.
Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi waimbaji mnaweza enda kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tukasimame tukashukuru ni kwa ajili ya chakula cha Yesu. Tuamini na tukaombe. Mtakatifu Baba wa uzima, Yesu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka ni zako. Tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina linalopita majina yote, jina lililokuu katika uungu na hata katika viumbe vyote. Unatawala milele Yesu, haufananishwi hakika. Baba, tuko chini ya miguu yako wanao asubuhi njema, tukitamani Baba kula kutoka kwako. Yesu, achilia mkate wako ulio na afya maishani mwetu, tie nguvu na kututia ujasiri. Baba, tutangulie ni kwa ajili ya safari hii, maana hatuwezi bila wewe. Naomba ukatuchonge na kutuimarisha, naomba ukatufinyange jinsi upendavyo Masia. Tukufu na jina lako liinuliwe. Umwema Bwana, umwaminifu, hakuna wa kufananishwa. Nakataa kila mipango na kila miinuko, navunja kila silaha kinyume na mapenzi yako, ambayo usimama na kuleta confusion, ambayo usimama na kuleta upofu wa rohoni na wa mwilini. Baba, wacha ukatufungue kutoka rohoni, Masia wangu. Wachilia Baba upenyo wa neno lako, achilia usemi kutoka kwako Baba, achilia Baba ufahamu kutoka kwako juu. Yesu Kristo, tukalitukuze jina lako, tukafahamu kutoka kwako Baba, tukatende yale mapenzi yako. Tukufu na sifa zikurudie. Unastahili Baba, haufananishwi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, sema amina. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Janet Karabu Mramba. Nimeokoka, nampenda Yesu, nikiwa katika kusanyiko hili chini ya mtumishi Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama wa watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwa umbali huo. Hakika yeye peke yake anayestahili hizo sifa. Haleluya.
Amina.
Basi tutaenda kushirikiana maandiko. Wacha tukasome kitabu cha Yeremia 7 kuanzia mwanzo hadi 7. Kichwa cha neno langu ni kutii na kutenda sawasawa na neno.
Amina.
Amina.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, mstari wa 2, simama langoni pa nyumba ya Bwana,
Ndiyo. Sema. Simama langoni kwa nyumba ya Bwana,
ukatangaze hapo neno hili
ukatangaze hapo neno hili ukisema,
ukisema, sikilizeni neno la Bwana
sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda
ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Mstari wa 3, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi,
Ndiyo. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi,
tengenezeni njia zenu
tengenezeni njia zenu na matendo yenu,
na matendo yenu, nami nitawakilisha ninyi mahali hapa.
nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Mstari wa 4, msitumainie maneno ya uongo
Ndiyo. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana,
mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu
Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu,
na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake.
kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake.
Mstari wa 6.
Ndio.
Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa,
Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa,
wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe.
wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe.
Mstari wa 7.
Ndio.
Ndipo nitakapowawakilisha mahali hapa,
Ndipo nitakapowakilisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu
katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
tokea zamani hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi neno la Bwana limekuja miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni Yeremia akiwa anatumwa na Bwana mwenyewe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wana wa Yuda. Haleluya.
Amina.
Bwana akamwambia Yeremia, Bwana Yesu asifiwe, simama langoni mwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukatangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeremia akatumwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Bwana ni kama jinsi tulivyokusanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo Bwana Yesu ametuma neno katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ya kwamba sikilizeni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi nyote wa Yuda mnayeingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kila mpendwa ameingia katika malango haya ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ameingia katika hema hili ni kwa ajili ya kuabudu miungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Yeremia akatumwa jinsi ambavyo nimetumwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba nikaseme na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanaingia katika hema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe unaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni mwanadamu wa damu na nyama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika kunako mahali unaweza kuwa umeteleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakika kunayo siku unaweza kuwa labda umekengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado uko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi neno la leo limetujia. Yeremia akatumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli yasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba nikatengeneze njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpendo ukatengeneze njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ninayo imani ya kwamba hapa katika yule mwana wa Yuda alikuwa kuna mahali ambapo ameenda makosa, ameenda kinyume na mpango wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akasema, waambie wanangu wakatengeneze matendo yao, wakatengeneze njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo neno limenijia, wacha nikatengeneze njia yangu na huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wewe mpendwa ukatengeneze njia yako na huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa ukaona ya kwamba labda mimi ninaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakusihi tafakari.
Ndiposa hata hili neno siku ya leo likaweze kuja, maana Yesu haachilii neno lake pasipokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu huachilia ujumbe wake, maana Yesu ni wa upendo, ni wa upendo maishani mwetu, anatupenda wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tujapokuwa tunaona ya kwamba tunajihisi tumeteleza, Yesu ni wa neema na rehema, anatujia tena, anasema wanangu, tengenezeni njia zenu, rekebisheni matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha asubuhi ya leo nikachukue nafasi nikajiulize katika nafsi yangu na moyo wangu, ni wapi ambapo labda ninamkosea huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi niko katika nyumba ya Bwana, lakini je, ni wapi ambapo nimesimama nikienda kinyume na neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hakika nikaweze kujihoji, nawe ukaweze kujihoji, ni wapi ambapo nimemkosea Bwana, na nikaweze kukaa chini na nikaweze kumwambia Yesu, hata kama sijafahamu, lakini wewe Yesu ninajua unaona sirini, unaona yaliyo ndani, naomba Baba ukanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo nimekosea katika njia ya wokovu, Yesu nisamehe na ukanitengeneze upya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniumbe upya. Bwana Yesu asifiwe. Ukanisimamishe upya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema, msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndilo haya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akasema tusitumainie maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda akawa umekuja mahali hapa ama unaingia katika lango hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mtu wa kutegeshea, kama upepo vile unavyopiga, unajua maneno huwa yanakuja kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza kuja hili, Bwana Yesu asifiwe, likaja likakugonga katika moyo wako ama katika akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukaanza kusema, kama nyumba ya Bwana ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika nyumba ya Bwana kuna haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kunung'unikia nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana kama haya ndiyo yaliyo, basi mimi naona katika nyumba ya Bwana nitaanza kujitenga kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukachukua nafasi ni kwa ajili ya kujitenga katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usilalamikie nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukamwambie Yesu, nimelisikia hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unayeelewa zaidi ni wewe. Je, hili ni la kweli ama ni la uongo? Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukamwambie Yesu, naomba Yesu ukaniongoze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Yesu ukatembee nami. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika huu ulimwengu ama katika huu wokovu, hakika maneno ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba ni nyingi za maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameachilia maneno ya uongo ni kwa ajili ya kupiga wana wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akamtuma Yeremia kwa ajili ya wana wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amefahamu Mwokozi ya kwamba wanangu wanapotea ni kwa ajili ya maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaacha neno langu la kweli, wanaanza kukengeuka ni kwa ajili ya maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akamtuma mwanawe, kasemezane na wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Yesu ameachilia, anasemezana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kitu gani ambacho umehisi ama umesikia kikaweza kukutoa uwepo wa Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukaondoka katika njia ile iliyo sahihi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Yesu anazungumza na walio nje, anazungumza na walio ndani ya hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza na Hakika alikwisha kumkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni lipi ambalo umelipokea katika moyo wako ukalipa nafasi ndiposa ukaweza kukengeuka katika hii njia? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari mpendwa, na ukaweze kubadilisha mawazo yako, ukaweze kutengeneza matendo yako, ukaweze kutengeneza njia yako, nami nikaweze kutengeneza njia yangu na Yesu, nikaweze kusonga na Bwana katika wema. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki ya mtu na jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuambia ya kwamba kama tukiweza kuhukumu hukumu ya haki, Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa uko hapa lakini umesimama na neno la kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Umesimama na neno la kuhukumu ambacho hicho si kitengo chako. Bwana Yesu asifiwe. Unahukumu na neno la uongo, si hukumu na neno la haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anasema ya kwamba tukitengeneza na tukiweka ile hukumu ambayo ni ya haki, Bwana Yesu asifiwe, yaani kuelezana ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kusemezana na neno la ukweli. Ni kweli mpendwa, hapa unaenda hivi ama unafanya hivi, lakini mpendwa, hapa si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Yesu halituambii hivi. Haleluya. Neno la Yesu linatuambia ya kwamba tuenende 1 2 3 tukaweze kuwa katika laini ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umehukumu katika hukumu iliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuhukumu katika hukumu iliyo ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukaweze kumvuta mwenzako nje ama ukaweze kumtoa katika laini ya Bwana, ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa wewe unaweza ukasimama ukasema huyu mamake Jackson niko naye. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya fanya sana, ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitamkanyagia mpaka nitahakikisha nimemtoa kando ya hila hii. Haleluya. Lakini Yesu Kristo anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Je, unanyemelea ukitenda wema ama unanyemelea ukitenda uovu? Bwana Yesu asifiwe. Unajifanya wewe ya kwamba mimi ninataka yaani unakuja kwangu ukijifanya kwamba nataka huyu mamake Jackson anione kwamba ninamwelekeza katika njia iliyo sawa, lakini hapo hapo ndio namtoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni hasara kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hasara kwako wewe mwenyewe, maana katika damu ya mamake Jackson italiliwa juu yako usipotubu na kugairi na kuacha hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Utaliliwa, damu yako italiliwa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utapata hasara mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Malizia 7. Ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tujapo gairi, tujapoacha uovu wapendwa, tujapoacha maneno ya kuchocheana, Bwana Yesu asifiwe, tujapoacha fitina juu ya ndugu zetu, Bwana Yesu asifiwe, hakika tutaweza kukaa katika mahali hapa ambao Yesu alitupa kwa amani na kwa furaha na kwa upendo na kwa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kuumana meno, Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kuvutana nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kunung'unikiana, lakini kwa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Tukienenda katika njia inayopendeza Yesu, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwa wana wazuri, tutakuwa ndugu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza kuwa tunakaa hivi, lakini sasa mtu unakaa ukienda ukisema hiyo haiendi, Anajifanya fanya sana huyu fulani ya kwamba yeye basi ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo ni roho chafu imekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapogairi, kwa sababu neno la Bwana tunalijua vyema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja anafahamu neno la Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukisikia kamsisitizo wa kwamba huyu mchochee, mchochee huyu, usikubali akupite. Bwana Yesu asifiwe. Mkemea hiyo roho, mwambie huna nafasi ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huna nafasi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, maana itakutoa katika uwepo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, nawe utatengeneza hasara. Haleluya. Lakini ujapokemea hiyo roho na kuachilia na kuambia Yesu, nataka unipe neno la suluhu, usinipe neno la kubomoa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu atasimama pamoja nawe, nawe hakika utakuwa mtu wa kunena neno la kutengeneza, mtu wa kushauri ushauri wa kutengeneza, si ushauri wa kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee katika hiyo Yeremia 19 19 kuanzia mstari wa pili hapo hadi wa 4.
19 kuanzia mstari wa pili.
Amina.
Inasema, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayokuambia.
Ndio. Ndio.
3.
Ndio.
Ukisema, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Ndio.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake, masikioni yake yatawaka.
Yes. Yes. Ndio.
Mstari wa 4. Kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamefukizia uvumba miungu mingine wasiowajua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado Yeremia anasisitizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba akaseme na wana wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwana wa Yuda ni mimi na wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba akaweze kuzungumza na wana wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa na Bwana, ukatoke uende mpaka bonde la wana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingilia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayokuambia, ukisema, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi asubuhi ya leo mpendwa, Bwana anasema tukaweze kugairi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukaweze kugairi na tukaache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kusema na wana wale ambao hawajajua neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale ambao wanao ufahamu mzuri. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza kuwa umepewa ufahamu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama nafsi yangu nimepewa ufahamu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ubinadamu ni ubinadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninasema ya kwamba hili tu si kasiriko mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ama si chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitende hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado niko katika mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Yesu mwenyewe akasema, Huu mwili, Bwana Yesu asifiwe, ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili ni hekalu la Bwana. Kasikia wengine wakasema ya kwamba Yesu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii mwili. Basi kama Yesu anaangalia roho, wacha ukaachane na huo mwili huko nje, na huyo roho peke yake itembee iingie katika hekalu la Bwana. Itawezekana? Yesu anaangalia roho na hata mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa safi katika mwili, tunakuwa safi mpaka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijidanganya ya kwamba neno linasema twende jinsi tulivyo, Bwana Yesu asifiwe. Sitakubali kupitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunatenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatenda machukizo mbele ya Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunatenda machukizo. Naye Bwana akasema ya kwamba tusipogairi, Bwana Yesu asifiwe, tusipogairi na kuacha njia zetu mbaya, ataachilia mapigo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ataachilia mapigo. Haleluya.
Amina.
Mapigo mazito ambayo hata wewe ukiyasikia, Bwana Yesu asifiwe, ama hata watakaoyasikia, masikio yatawaka. Haleluya.
Amina.
Masikio yatawaka, maana atasema ni nini hilo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaona labda kuna jambo limekupata kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Sema ya kwamba we, hili nalo ni nini hili? Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukakae, utafakari, umuulize Bwana, Bwana, nimeenenda vipi? Labda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usianze kulalamika ukasema ya kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini. Huwezi jua ama huwezi fahamu. Maana Yesu amesema ya kwamba tusipoacha njia zetu mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusipogairi na kuachilia mawazo yetu machafu, Bwana Yesu asifiwe, na kuachilia matendo yetu maovu, ataachilia mapigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ataachilia mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Ni chungu, lakini inatubidi tuinywe. Bwana Yesu asifiwe. Inatubidi tuinywe, tujikaze tukaweza kunywa hivyo hivyo ilivyo. Maana katika dunia hii hakika inatakikana ukazingatia uvumilivu zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu huu, katika imani hii, ni uvumilie. Uvumilie mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetambua ni uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Maana inachukiza, yaani inaumiza, lakini mwisho wa siku inakuwa tamu kuliko asali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna utamu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatupasa tukavumilie, maana tusipovumilia kidogo tu, basi taacha njia ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kugeuzwa na ulimwengu tukimwekea Yesu kisogo. Bwana Yesu asifiwe. Au tutakuwa tunamkasirisha Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakupenda iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akaweza kutuma neno lake ni kwa ajili tukaweze kubadilika, maana anafahamu zaidi ya kwamba tu wana wema. Bwana Yesu asifiwe. Tu watoto wake wema. Bwana Yesu asifiwe. Basi akapenda akazungumze nasi asubuhi ya leo, tukaache uovu, Bwana Yesu asifiwe. Najua tunaweza kuwa tuko hapa, tukiwa hapa tunaonekana safi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu mwingine katika Wagiriama wakasema ya kwamba na ni hakamafuha na mongo wa tupa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenzako anampaka mafuta na ule mgongo wa ile chupa ya mafuta hivi. Je, atang'aa? Atang'aa kweli? Atapendeza? Bwana Yesu asifiwe. Tusimfanye Yesu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimtende Yesu hayo, bali tukajiweke kamili mbele za Yesu. Tusiwe kama kinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kinyonga mahali atakapofika anabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Fika katika hii sakafu anabadilika jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akipanda mahali hapa atabadilika jinsi mahali hapa palivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akitoka hapa kila mahali atakapofika yeye anabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Haimfai wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Neno likasema ya kwamba tutatambulika hata katika mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutakapoingia tukatambulike. Bwana Yesu asifiwe. Tusitambulike tukiingia katika hema hii. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kule nje tukawa tofauti. Haleluya. Wacha tutambulike tukiwa mahali hapa na tukiwa kule nje tutambulike. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika katika wazazi wetu tutambulike. Haleluya. Tukiingia hata kwenye mikutano tutambulike. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe chumvi njema mahali tutakapoingia, tukasomeke barua njema jinsi tunavyosomeka tukiwa katika hema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika hema ya Yesu tunapendeza. Haleluya. Tukitoka nje na tupendeze hivyo hivyo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mahali utakapokaa, hata ukilala mpendeze Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu utakapokaa wewe mpendeze Yesu, na hata pendeze hata jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atambue wewe ni yule yule, haubadiliki. Maana Yesu mwenyewe ni yule yule jana, leo na hata milele yote, abaki kuwa yule yule. Wacha tuchukue mfano wa Yesu tukabaki kuwa wokovu tunaotambulika. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na wokovu wa Jumapili ama wokovu katika hema ya Bwana, tukitoka tunatenda hiana. Bwana Yesu asifiwe. Haimpendezi Yesu. Wacha nimalizie huu mlango wa 26 mstari wa 2. Maliza ujumbe wa Yesu. 26:2.
Kitabu ni Yeremia.
Mstari wa 2 mpaka wa 6.
Kitabu ni Yeremia mlango 26 kuanzia mstari wa 2. Inasema, Bwana asema hivi, simama katika uwanda wa nyumba ya Bwana,
Ndio. Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
useme na miji yote ya Yuda
sema na miji yote ya Yuda
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Sema nao maneno yote
Sema nao maneno yote
ninayokuamuru kuwaambia,
nayo kuamuru kuwaambia,
usizuie hata neno moja.
usizuie hata neno moja.
Mstari wa 3.
Ndio.
Labda watasikia
Labda watasikia
na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
ili niyagairi mabaya ninayokusudia kuwatenda,
ili niyagairi mabaya ninayokusudia kuwatenda,
kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nawe utawaambia, Bwana asema hivi,
Nawe utawaambia, Bwana asema hivi,
kama hamtaki kunisikia
kama hamtaki kunisikia
kwenda katika sheria yangu
kwenda katika sheria yangu
niliyowekea mbele yenu, Mstari wa 5.
Ndio.
Kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu,
Kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii, nao watuma kwenu, naam,
manabii, ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma,
nikiondoka mapema na kuwatuma,
lakini ninyi hamkuwasikiliza.
Lakini ninyi hamkuwasikiliza.
Mstari wa 6.
Ndio.
Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo,
Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo,
na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia.
Na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Haleluya. Mwenye sikio na asikie hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Onyo juu yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukagairi. Anasisitiza tu tukagairi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha njia zetu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaona rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe unaweza kuwa tunaona mwilini huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anaona rohoni. Wazo unaloliwaza Yesu amekwisha kulifahamu. Tendo unalolitenda Baba amekwisha kulitambua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa nini, lakini Baba anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu mwenye neema na rehema katurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutapoachilia rehema zake zitatunyeshea daima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi kwa hayo. Bwana wa mabwana tubariki sote. Wacha tukasimame tuweze kuomba ni kwa ajili ya hili neno. Tufunge macho na tuombe. Mtakatifu Baba wa uzima, Yesu mwenye nguvu, ninalitukuza jina lako, ninaliinua. Wewe Baba umwingi wa upendo maishani mwetu, umetupenda na unatupenda zaidi Bwana. Hakika hatuwezi pima upendo wako Baba. Unapotuma neno lako na malengo na makusudi ya mwanao Baba Yesu, tupe roho ya kupondeka na kunyenyekea mbele.